The Savior of the world, precious Jesus, power meaning power meaning, my precious Jesus, power meaning my. Jamani, pambio ni rahisi sana. Nikisema Maranatha mnaitikia tu Maranatha, amen. Ni rahisi, sio kwamba ni Kiingereza. Siku nyingine tarudia tena. Nawakaribisha waliojiandaa kwa fungu na ombi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tusikilize fungu la kukariri linatoka Yohana 13 mstari wa 34 na 35, nalo linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo wa ninyi kwa ninyi. Amina.
Amina. Tusimame tuombe. Asante Mungu Baba, uketie mahali pa juu mbinguni palipoinuka. Tunashukuru sana kwa sababu umetutoa katika majumba yetu, umetusafirisha salama, hata umetufikisha hapa tukiwa wazima na afya njema. Tumekuja kwako, tunaamini kwamba kwako lipo kimbilio na tumaini la pekee. Tupokee hivi tulivyo. Tumepondeka katika juma zima, tumekutana na changamoto mbalimbali, lakini kwa neema yako Bwana tunaamini kwamba siku ya leo tutapata uponyaji katika mioyo yetu. Tunakuomba uwe pamoja nasi sasa na hata mwisho wa vipindi hivi, na ikiwezekana Baba, Sabato nzima ya leo ikae ni mbaraka kwa watu wako. Zungumza na kila mmoja wetu kati yetu Bwana, na hata ambao hawajafika wakaweze kuwaharakisha waweze kufika haraka, ili Bwana tuweze kuungana sote katika siku nzuri takatifu na bora, siku ya Sabato, ili kila mmoja akapate neno ambalo Bwana amekusudia siku hii ya leo tuweze kusikia. Kwani nimeomba katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani anaweza akaniambia fungu limetoka wapi? Washiriki. Nani anaweza akaniambia? Yaani nyosheni mikono kabla sijachagua. Na wajua kwa majina. Yaani nyosheni mikono. Hamtaki? Hamtaki? Kezia, fungu limetoka wapi? Hamtaki? Aya, Doto. Amina. Mpeni amina. Muwe makini mkisikiliza sasa akiwa anaongoza vijana. Haya. Nitaimba kabla ya kumkaribisha aliyojiandaa kwa somo la nchi za mbali. Nitaimba. My lifetime, I have to give God my lifetime. My lifetime, I have to give God my lifetime. If I give God my lifetime, He will take care of me. He will never ever let me down. I have to give God my lifetime. Your lifetime, you have to give God your lifetime. Your lifetime, you have to give God your lifetime. If you give God your lifetime, He will take care of you. He will never ever let you down. You have to give God your lifetime. A lifetime tumpe Yesu maisha yetu. A lifetime, we have to give God a lifetime. If we give God a lifetime, He will take care of us. He will never ever let us down. We have to give God a lifetime. Huu wimbo unahusu kumpa Yesu maisha yetu.
Haya, tumkaribishe aliyojiandaa na somo la nchi za mbali. Na nitauliza maswali. Kama mna notebook ekeni, kama mnatumia simu sevuni sehemu ya notebook.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mbele yenu nikileta somo la utume. Robo hii ya mwisho, robo ya nne ya mwaka, visa vingi hapa vilivyoelezewa ni kuhusu matukio yaliyotokea West African, Mashariki, Magharibi, Afrika Magharibi huko. Kuna nchi inaitwa Kameruni. Kwa hiyo kisiwa changu kimejengwa huko katika nchi ya Kameruni. Tunamkuta mzee mmoja anaitwa Mr. Mbasi. Alikuwa anaishi katika mji mkuu ambao unaitwa Yondai huko Kameruni. Kichwa cha somo la utume la wiki hii, somo la nne, kinasema kusubiri kwa muda mrefu kwa mzee. Subira. Somo hili linatuonyesha kwamba mzee Mbasi alikuwa ni miongoni mwa watendakazi katika kampuni ya kutengeneza tumbaku. Na mzee Mbasi alibahatika kusikiliza mahubiri yaliyotolewa na missionari wa Uswizi alipokuwa akielekea huko Kameruni. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa watu waliosikiliza ujumbe wa Mungu na akaamua kuanza kutunza Sabato. Mnasemaje? Mnasemaje washiriki? Mr. Mbasi shauku yake ilikuwa ni kumpa Yesu maisha yake, lakini kulitokea changamoto. Kanisa West Africa halikumruhusu kubatizwa kwa sababu alikuwa akifanya kazi ya kutengeneza tumbaku. Kwa hiyo Mr. Mbasi alikuwa akiendelea kuitunza Sabato siku hadi siku. Alitunza Sabato kwa takriban ya miaka 54 toka mwaka 1950. Mr. Mbasi kuiua au shauku yake ya moyo ilikuwa kabla hajafa, alikuwa anataka kumkabidhi Yesu maisha yake. Mnasemaje washiriki? Shauku ya Mr. Mbasi ilienda siku hadi siku na akawa anakosa amani, kwa maana kuna siku alikuwa anahitajika kwenda kazini ambao ilikuwa ni siku ya Sabato. Kwa hiyo ilikuwa inamfanya Mr. Mbasi ashindwe kuwa na amani siku anaoifanya kazi, kwa maana aliamini ya kwamba ni siku ya pumziko ambalo Bwana aliwapa watu wake, lakini ilimfanya Mr. Mbasi apate huzuni. Mr. Mbasi aliendelea kuitunza Sabato siku hadi siku. Siku moja missionari kutoka Uswizi alikuja maeneo ya Kameruni, akafika maeneo hayo akawa akihubiri. Baadhi ya watu walimwambia kuna msabato mmoja, lakini walikuwa wakimkejeli kwa jina, kwa maana walisema ni msabato kwa jina. Sasa hivi yuko tu nyumbani amekaa amelala anaumwa. Yeye alikuwa ni msabato lakini anafanya kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza tumbaku, na kuna wakati siku ya Sabato alikuwa anakuja kazini. Kwa hiyo alimuita msabato kwa jina. Missionari yule alitoka moja kwa moja akafika kwa mzee Mbasi. Alipofika akamkuta Mbasi amelala kitandani, amekata tamaa, hana matumaini. Safari ya maisha yake inaishia ukomo, lakini hajampokea Yesu Kristo. Lakini moyo wake ulikuwa na shauku kubwa ya kutaka kubatizwa kabla ya kufa. Alikuwa amenyong'onyea, mwili wake umezoofika. Mtumishi wa Mungu akamwambia, Mr. Mbasi, tunaweza tukaomba pamoja? Akaambia ndio. Wakaomba pamoja, wakajifunza neno la Mungu takriban wiki mbili. Baada ya hapo mtumishi wa Mungu akamuuliza, je, Mr. Mbasi, umekubali kuyatoa maisha yako kwa Yesu?
Au unakubali kubatizwa kwa ajili ya kumpokea Yesu kabla ya pumziko lako? Akajibu ndio. Kwa hiyo Mr. Mbasi akashuka na yule mchungaji mtoni. Sura ya Mr. Mbasi ilionyesha tabasamu bashasha ambayo lilikuwa katika sura yake. Mr. Mbasi alishuka, alishuka mpaka majini akabatizwa. Sura yake ilijaa tabasamu na bashasha. Somo la Sabato, robo ya sadaka yako ya 13 ya robo hii itasaidia au imejengwa kwa ajili ya kazi ya missionari ambaye alienda Kameruni kwa ajili ya kutegemeza kazi ya injili kule. Kwa hiyo msipitwe na sadaka ya 13. Pia sadaka ya 13 itasaidia kujenga shule ya msingi ambayo itawasaidia wanafunzi walioko West Africa kusikiliza neno la Mungu na kujifunza elimu ya jamii na pia kujifunza lugha ya Kiingereza na Kifaransa. Mnasemaje washiriki? Barikiweni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, somo la nchi za mbali limetoka wapi? Msijibu hivyo bana. Limetoka wapi? Aya. Aya, mzee mwenyewe ni nani? Wewe uliojibu. Aya, missionary anaitwa nani? Aya. Sawa, asante sana kwa kusikiliza. Nakaribisha kwaya iliyojiandaa mbele time. Jamani walimu, mnaujua huu wimbo, njoeni tu. Situkimbie. Aliku.
Yes, hello.
Tukumbuke unabii wake Bwana Yesu unahusu siku zetu leo, ya kwamba mwovu atafanya miujiza mingi ili aweze kuwanasa wengi. Sasa shetani amechachama,
Ana mitego hata mbinu nyingi,
uza
pia kuleta moto
moto kutoka juu kudanganya wengi.
Yawezekana pia wateule wa Mungu
Pia Mungu wakadanganywa wakaangamia. Watakatifu wake Mungu watakuwa macho wakiwa chini ya bendera yake Bwana Yesu.
Atawalinda
Tawalinda wote. Watakatifu wake Mungu watakuwa macho wakiwa chini ya bendera yake Bwana Yesu.
Atawalinda
Tawalinda wote. Dunia nzima inazidi kumwamini mwovu kwa miujiza anayoitenda. Ameanzisha dini nyingi kote duniani
za kumpinga Mkombozi Yesu. Sasa shetani
Wakiwa chini ya bendera yake Bwana Yesu, atawalinda wote. Watakatifu wake Mungu watakuwa macho wakiwa chini ya bendera yake Bwana Yesu, atawalinda wote. Heri walio kwenye kundi lake Yesu Bwana, watatambua ila za shetani. Hata afanye miujiza mingi jinsi gani, hawatamwacha jemedari Yesu. Sasa shetani amechachamaa, ana mitego hata mbinu nyingi, aweza jigeuza pia kuleta moto kutoka juu kudanganya wengi.
Moto
Yawezekana pia wateule wa Mungu wakadanganywa wakaangamia.
pia
Watakatifu wake Mungu watakuwa macho wakiwa chini ya bendera yake Bwana Yesu, atawalinda wote.
tawalinda
Watakatifu wake Mungu watakuwa macho wakiwa chini ya bendera yake Bwana Yesu, atawalinda wote.
tawalinda
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwaya ya anzilishi jamani, karibisheni wengine vijana na wenyewe waje. Haya. Namkaribisha aliojiandaa kwa ukuziaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo letu la leo la ukuzaji linatoka katika mtaa wa Kwaraa, limeletwa na Mchungaji Lucas Kwidika. Kichwa cha somo kinasema madarasa ya shule ya Sabato na uinjilisti. Shule ya Sabato ina malengo manne: kujifunza neno la Mungu, mahusiano, ushirikiano kwa jamii na mkazo kwa utume wa ulimwengu. Shule ya Sabato itawasaidia wanafunzi wake kuishika njozi ya kanisa kwa jamii. Pia itawaandaa na kuwafundisha kwa huduma. Shule ya Sabato huchagua viongozi. Kila darasa la shule ya Sabato huchagua kiongozi ambaye huitwa mratibu. Yeye huandaa mipango ya kwenda kuifikia jamii nje ya kanisa. Mwongozo wa shule ya Sabato unaelekeza kwamba mara moja kwa mwezi waratibu wote wa shule ya Sabato wakae na kiongozi wao mkuu ili kuweza kuwasilisha mafanikio yao mbele ya washiriki, ili kuweza kumtia moyo kila mmoja. Zipo shule za Sabato ambazo zina mwalimu peke yake, hazina mratibu wala katibu, lakini zingine zina wote watatu, yani katibu, mratibu pamoja na mwalimu wa darasa. Lakini mara nyingi kazi zote za darasa huachiwa mwalimu wa darasa, na wawili au mmoja wa viongozi hawa hubaki bila ya kazi ya kufanya. Madarasa mengi ya shule ya Sabato yamesahau kazi ya uinjilisti na utendaji kazi kwa jamii. Mazoea haya yakiendelea yataweza kuua kabisa malengo ya shule ya Sabato. Mratibu wa shule ya Sabato. Mratibu wa shule ya Sabato huzunguka madarasa yote kukusanya taarifa ya shule ya Sabato bila kujua kuwa yeye naye ni mwanafunzi wa shule ya Sabato anayetakiwa kukaa na kujifunza katika darasa lake kwa muda huo. Wito kwa viongozi wote wa shule ya Sabato. Kila darasa la shule ya Sabato lifate mwongozo wa shule ya Sabato wa kuwa na viongozi wote watatu, yani katibu, mratibu pamoja na mwalimu wa darasa. Na kila kiongozi afanye majukumu yake ili kuleta mafanikio ya uinjilisti katika shule ya Sabato, ili kutimiza lengo kuu la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote la kuleta watu wengi kwa Yesu. Mnasemaje? Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani mshike, sababu sasa hivi namuita mtu ambaye amejiandaa kwa taarifa. Kwa hiyo nitauliza maswali mawili. Haya, namkaribisha aliyejiandaa kwa taarifa. Hivi kanisa, mnaelewaje kwamba wewe kama kijana mkiona hili neno hapa nitakwenda kujihusisha, mnaelewa nini? Muda unaenda jamani, tunzeni muda. Mnaoendaga kazini mnajua kutunza muda jamani. Mnaelewa nini? Basi kwa sababu hamjui, subiri nimkaribishe mtoa taarifa atawaeleza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama ambasada tunaenzi na kutambua moto wa kanisa kama ilivyoorodheshwa hapa mbele kwamba nitakwenda kujihusisha. Ni kwa namna gani? Kwanza kabisa tunatambua huduma ya kanisa kuweza kutambua, lakini pia kuleta idara ya vijana ambayo ndani yake tunaweza tukapata klabu hii ya mabalozi au Ambassadors Club. Klabu ya mabalozi imekuwa ikikutanisha vijana wenye umri wa miaka 16 mpaka 21 ambao wenye malengo mamoja wakinia mamoja kwa ajili ya kuweza kuendeleza kazi ya Mungu, lakini pia wakiwa ni watu ambao wanaokwa kuweza kuwa kanisa la kesho, lakini pia hata viongozi wa kanisa ambao mnaweza mkawatumia kwa ajili ya kesho hata leo kama ikiwezekana. Na mabalozi wenyewe ndio sisi, na tumejenga katika Timotheo wa kwanza 4:12. Msomaji anaweza kunisomea?
Bwana Yesu asifiwe. Mtasoma kwa jina la Yesu. Linasema Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, mtu awaye yote asiudharau ujana wake, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Amina.
Huo ndio tumeweza kujielekeza hapo. Lakini pia sisi kama ambassador hatujaweza kubaki hapo tu. Tumeweza kujielekeza katika mambo makuu matatu. Moja ni uelimishaji, mbili ni huduma kwa jamii, lakini pia lengo kuu likiwa ni kuweza kujihusisha, na ndio maana hatujaacha uinjilisti kama nyenzo yetu kuu. Ninaomba niweze kuwamegea japo kidogo juu ya uinjilisti ulioweza kutokea tarehe 14 mwezi wa 10 2023 katika eneo la mchango wa hela kama kundi letu, ikiwa ni kama ifuatavyo. Mabalozi kwa pamoja tuliweza kuongoza zoezi la uinjilisti na tuliweza kuwafikia zaidi ya watu 108. Mnasemaje? Lakini kama hiyo haitoshi, tumeweza kugawa vitabu zaidi ya vitabu 30. Jamani, napo mnasemaje? Lakini pia tulikuwa jumla ya mabalozi 17 na walimu 12 na washiriki walioweza kusindikiza safari hii tulikuwa nao 12. Lakini pia siku zote palipo na msitu hapakosi kuwa na miba. Zipo changamoto mbalimbali ambazo tuweza kukutana nazo katika uinjilisti huo, miongoni mwao ikiwa ni kama ifuatavyo. Moja ni uchache wa vitabu ambavyo wengi walikuwa wana nia ya kuweza kupata vitabu hivyo, lakini pia walikuwa wanatamani kuweza kujifunza katika vitabu hivyo, lakini kutokana na uchache wa vitabu tuliweza kuto kuwafikia wote. Kama mlivyoona hapa, walikuwa ni watu 108, lakini ni vitabu 30 tu ndivyo vilivyoweza kugawiwa. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba tuliweza kupata changamoto kwamba kuna baadhi ya kaya na baadhi hata ya watu waliweza kuto kutukubalia kuweza kufanya nao maombi. Waliweza kutukatalia kufanya nao maombi, na hivyo ikasababisha tuweze kufikia changamoto hizo. Shukrani. Tunapenda kutambua shukrani kwa uongozi wa kanisa, mabalozi pamoja na walimu mbalimbali walioweza kuhusika, lakini pia na wote waliohusika kwa namna moja au nyingine. Wito wangu kwa vijana na wote ambao wenye rika moja katika level hii ya mabalozi, Tuweze kuhusika kwa namna moja au kwa namna yote katika idara hii ya vijana, hususan katika klabu ya mabalozi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliahidi maswali mawili, lakini kabla ya maswali naomba wote tuliohudumu waje mbele. Na mtajipanga, aliotoa fungu, ombi, taarifa na kadhalika. Sisi ndo tuliohudumu Sabato hii. Naomba kila mmoja atajitambulisha jina lake na alichokifanyia kazi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Farida Medard Fungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sesilia Edward, nimeleta ombi.
Maranatha, Yesu anakuja. Kwa majina naitwa Yohana Chengelela, nimeleta somo la utume.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sesilia Julius, nimeleta ukuzaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina kamili naitwa Joel Joseph, nimeleta taarifa.
Haya, asanteni wenzangu, mnaweza mkarudi kukaa. Haya. Nina kama seme kama ombi kwa wazazi. Jamani, naona sasa hivi watu wengi, kuna vijana wengi yani, kuna wengine washahitimu kama mimi, japokuwa nipo nishahitimu, ila bado nipo. Jiulizeni kwa nini. Hii kundi ni kizuri sana, kina mambo mengi afu mazuri. Sasa we kama una mtoto wako ana miaka 16 ama 15, mlete hata mapema, haina shida, tunamkaribisha mpaka afikishe 21, atakuwa ashajua anachokitaka. Kwa maana yake tunashauri kama kanisa mje na
Walitarajia kubatizwa leo, tuelekee pale. Kama mpo, tuelekee pale kwenye ofisi ya makarani. Wale ambao leo mmejipanga kwa ajili ya kubatizwa, tuelekee pale ofisi ya makarani. Bwana wabariki.